Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773 277 444.
Shekhe, kuna mwingine naye anasema asalamu alaikum. Shekhe, swali langu, biashara ya bodaboda yafaa kisheria? Na je, ni ipi biashara ya Muislamu? Nipe mfano na aina za biashara na nipe kulingana na sheria za kidini na mipaka yake. Allahu alam. Anaitwa Hamidu Juma kutoka Mabovu, Tanga.
Naam,
Karibu.
biashara ya bodaboda kisheria inaweza ikawa halali, inaweza ikawa haramu. Unaona eh? Kwa ujumla tunasema ni katika biashara yenye shubha kubwa sana.
Ndio.
Mimi huwa mara nyingi nawaambia mtu, bwana we, kama huiwezi hii kupambana na shubha hii, bora utafute biashara nyingine.
Tayib.
Kwa nini? Kwa sababu bodaboda ni kazi ya pikipiki ambayo unampakiza abiria nyuma ya mgongo wako.
Ndio.
Unaona eh? Sasa vyema umempakiza mwanamume mwenzio, lakini kumpakiza mwanamke mtihani.
Tayib.
Asa.
Kwanza kuna hali ile ya kwamba hawa wanawake wenyewe mavazi yao moja, halafu pili kuna iltimasi. Tena wanawake wengine wanafanya makusudi. Sasa ukikaa aje kukumbatia kiuno hivi,
Anasogea kabisa.
Aya.
Aogopa kuanguka.
Joto joto kabisa.
na wewe tena waona raha, sasa usishika vizuri tu dada
Barabara sio hii.
maana tutapita kwenye corrugation, wapita kusudi kwenye corrugation ili ukamuliwe zaidi. Unaona? Sasa si ni mitihani hiyo shekha, kwa sababu inakwenda mara nyingine unaingia vichochoro ambao mnakuwa faragha baina ya watu wawili, mtihani huo.
Mtihani kweli. Tayari.
Sasa kweli wewe utapanda bodaboda uwe wapandisha waume tu,
Huwezi.
labda uweke matangazo maalum, watakuja wacha Mungu na
Wenyewe wanakuambia wateja wakubwa 80% ni wanawake.
ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Tayib.
Ni kazi tutasema ni halali, lakini masharti yake magumu sana. Mimi siku zote washauri ndugu kwamba tutafuteni njia nyingine ambayo hazina shubha, lakini kwa hakika ni mtihani mkubwa sana.
Tayib.
Wewe angalia hata haya mabasi pia, madaladala haya ni hivyo hivyo. Kule Arabuni tulikoishi, hasa Saudi Arabia, haya mabasi ya mjini haya tuyaite mwendo kasi au daladala au nini, kunakuwa na kitengo maalum ndani ya basi cha wanawake,
Tayib. Okay.
kawaingiliani kabisa, hawa na mlango wao na mlango wao.
Mashallah.
Unaona eh? Hata mkisafiri mkienda mbali namna gani, ni nchi ya dini inalingana, inazingatia mambo kama haya.
Fata sheria.
Ndio.
Tayib.
Lakini umu wetu bwana, hata kama serikali pia itasema watu wenyewe hawataki. Kuna wakati nakumbuka kuliingia nzimu ya kutia ma TV kwenye magari
Aiyo.
ya kusafiri haya, halafu kukiwa ndani ukiingia ni balaa tu.
Do.
Subhanallah.
Unaona manyimbo miziki ya balaa balaa, ukata mauno wanawake hadharani, unakuwa unaona aibu hata kusafiri na watoto.
Subhanallah.
Sasa ukimwambia mtu, unakumbuka Mungu amghufirie maskini bwana mmoja alikuwa na uwezo wake hapa Tanga, naambia shekhe, haifai kuweka hii, si utakosa abiria bwana.
Subhanallah.
Unaona, ndio fikra hiyo.
Wanadhania sisi tufuata miziki.
Lakini wako watu, nakumbuka kuna bwana mmoja Dar es Salaam kaandika saa marufuku ulevi wa aina yote hapa ndani ya basi, na kweli watu wanaingia na heshima yao.
Watu wanaingia. Tayib.
Unaona, lakini ukisaa huru mimi nikiwazuia nitakosa abiria. Unaona, hapa njia ya Mombo kuna shemeji yangu mmoja na hoteli yake kule.
Mtihani.
Tayib.
Unaona, yeye bwana, watu wa magari wanakuja kutoka Moshi huko, wote wapita pale, wanamueleza madereva na wenye magari, bwana we, bwana we Mohamed, bwana we, weka bwana nani bwana ile, weka kitu ile bwana, japo chupa moja moja tu, mtu anachukua abiria anapata uchangamfu.
Ile kitu.
Unaona, kakataa kata kata.
Ndio.
Lakini alhamdulillah, pamoja na yote haya, kituo chake kimekuwa kinapokea magari mengi sana, sababu kwanza wana uhodari wa kupika vyakula vya Kiswahili, kwa hiyo watu wakienda pale wanapata.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na nafsi yako tu.
Nakula vizuri. Tayib.
Unaona, kwa ujumla ni kwamba twamshauri ndugu yetu Kwamba ajaribu kuangalia kama ataweza kudhibiti hali iliyokuwepo, fabiwa neema, lakini kama hawezi kuingia kwenye madhambi ya kila siku, ni inaingia kwenye machumo ya haramu.
Tayib.